Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Maonyesha ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani iwe surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilipoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kuruka ruka kwangu yani kulikuwa nashindwa kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike nilikuwa naye pekee kwa sababu kwa kupata mtoto wa kike Tanzania. Oh, naona kabisa anamchura kweli la nyingi huyo mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hadi kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya baba yake. Nashukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakoruzana, lakini kila mnapokoruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu kila mtu nyumbani kwa ana ugomvi, wana makwazano, wana mikorozano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikorozano yetu inakuwa ipo hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tu binadamu tusameheane. Si ndio? Au basi usilie, unajua karibu kulia.
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?